Kitunguu maji. Kitunguu maji tunakifahamu sana na wengi tunakitumia katika saladi na majumbani na tunatumia katika masuala ya mboga. Lakini faida za kitunguu maji ni nyingi sana, na hata tukianza kuzichambua itachukua muda mrefu sana kuweza kuzimaliza. Lakini nitakupa faida chache za kitunguu maji. Naomba nisikilize vizuri kwa sababu kitunguu maji kina faida kubwa sana na kinatibu baadhi ya maradhi mengi. Sasa nisikilize vizuri ili niweze kukuelezea kitunguu maji kinatibu nini katika miili yetu na kina faida gani pia. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku, mtaalamu H Doctor. Kama hauja ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Kitunguu maji kina faida. Kwanza, unapotumia kitunguu maji huwa inaenda kuamsha damu iweze kutembea kwa spidi katika mwili wako. Na pindi utakapotumia tu kitunguu maji utaanza kuona unatokwa na jasho jingi. Hata kama ulikuwa na sumu nyingi katika mwili wako basi itaondoka ama itapungua, kwa sababu unapotumia kitunguu maji basi damu itaanza kufanya kazi kwa spidi, baadhi ya mishipa itaanza kusisimuka na kuweza kusimama vizuri, na kuweza kukuongezea nguvu mwilini na kuweza kuamsha hisia zingine ambazo zipo nazo katika mwili wako. Faida za kitunguu maji. Lakini pia kitunguu maji kinatibu matatizo ya moyo. Kama una tatizo la moyo, basi unaweza kutumia kitunguu maji kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya moyo. Lakini pia inaondoa kolesterol katika upande wa moyo, kolesterol katika mishipa ya damu, inaondoa kolesterol katika mishipa yote ya damu. Sasa kama una changamoto hiyo ya kolesterol, basi unaweza kutumia kitunguu maji kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Lakini pia kitunguu maji inatibu na kuweza kuondoa matatizo ya mkojo. Kama una tatizo ya kibofu cha mkojo, mkojo wako unakuwa ni wa rangi sana, unakuwa na maumivu ya mara kwa mara, unakuwa na UTI ya muda mrefu, basi unaweza kutumia kitunguu maji kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Na kwa wale wenye changamoto ya malaria sugu, kupata malaria ya mara kwa mara, basi unaweza kutumia kitunguu maji kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hiyo. Pia kitunguu maji inatibu kifua, mafua pamoja na athma. Kama una changamoto ya kifua, mafua pamoja na athma, tumia kitunguu maji. Chukua kitunguu maji, utakikatakata kisha utaloweka. Baada ya kuloweka maji yake, changanya tangawizi pamoja na asali, tumia. Tumia glasi moja tu kwa wewe mwenye changamoto ya pumu, changamoto ya kifua mara kwa mara, basi ama mafua makali, basi tumia hivyo nilivyoweza kukuelekeza, hapo umemaliza changamoto hiyo. Lakini kwa wale wenye changamoto ya moyo, kolesterol, mishipa ya damu, kutibu tatizo la UTI, pressure, kuondoa maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo, basi tumia kitunguu maji kukikatakata, kisha utaloweka, utatoa yale maji yake. Tumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni, glasi ya ml 200 asubuhi, glasi ya ml 200 jioni, kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5. Utaona maendeleo makubwa sana. Hakika kwamba utakapotumia, utakapotengeneza maji hayo yasilale kwa sababu yataharibika. Tengeneza kisha umalize kwa hiyo siku moja. Tumia glasi ya ml 200 asubuhi, glasi ya ml 200 jioni. Hapo unatibu changamoto hizo nilizokuelezea kwa haraka sana. Na mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku, Mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 1638 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.